Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Heri ya mwaka mpya. Na imani Bwana ameendelea kulinda mema, na ndio maana tuko mahala hapa. Akina Tarimo, nina imani jambo hili tumeendelea kulifanya tangu mwanzo, sasa kwenye hatua hii inayofikia. Ningependa mimi kwa niaba ya mzee Mchau niulize kwa kina Tarimo, je, kuna jambo lolote kwenye utaratibu mpaka hatua hii ambalo mnatudai?
Halo. Napenda kuwahakikishia kwamba hakuna madai, tuna madeni. Ni taratibu tu zinazofuatwa ndio kutegemea, lakini kimadai.
Asante. Kwa kawaida zile taratibu zilizotangulia mpaka tukafikia hapa ndizo nilizokuwa naulizia. Kwa vizuri. Naomba tupige makofi tafadhali. Nipende kuuliza vijana wangu Mchau, mpaka umati huu umefika hapa, wewe kama wewe uko tayari tushuhudie tendo mnalotaka kufanya?
Ndio, niko tayari.
Binti, je, na wewe uko tayari kwa tendo linalofuata?
Ndio, niko tayari.
Kwa kuwa wametamka wenyewe kwamba wako vizuri, naomba lile ambalo tendo mnataka kufanya ni wakati mzuri sasa mbele yetu. Karibu tafadhali.
Nende mbele, nende kule mbele, kule mbele. Hapo hapo, hapo hapo. Hapo. Mbele kule bwana, watu waone kule mbele. Hapa pazuri. Simameni hapa hapa hivi. Safi sana. Mwanga hamna. Mwanga unazuia. Mwanga huu unazuia. Hapo safi sasa.
Niombe msogee huku ili hawa waone kitu gani kinachoendelea. Karibu mwinjili.
Amina. Naomba tutulie ili tuweze kuziomba na kuziweka wakfu. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya hawa wenzetu ambao Mungu walionana njiani, wakaongozana, wakapatana, na leo wanataka kuweka ahadi ya kuoana hapo baadaye. Katika jina la Yesu Kristo, siku hii ya leo ninaisogeza mikononi mwako, pamoja na pete hii ninaikomboa na roho za uharibifu na mapatilizi kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Mungu Roho Mtakatifu kwa jinsi atakavyodhihirisha mbele ya umati huu, mbele ya wazazi, mbele ya mashangazi, wajomba, dada na kaka na kanisa. Hii ahadi ya siku ya leo, Mungu Roho Mtakatifu, kwa kwenda kufunga uchumba huu wa siku ya leo, ukapate kibali mbele zako na ukaugonge muhuri wa moto wa Roho Mtakatifu wako, ukafumbe macho ya binti huyu na macho ya kijana huyu, asipate kuona tena mwingine, maana katika kupita kwake amemwona huyu binti Neema kuwa ni wa thamani na ni wa thamani kuliko wengine kulingana na nafsi na moyo wake, na jinsi ambavyo Mungu tunaamini mke mwema anatoka kwako na mume mwema anatoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo, baraka zote za Haruni na baraka zote za kimbingu na kwa baraka za wote walioshuhudia tendo hili zikaambatane na pete hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini, amen. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Natamka baraka hii katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ka hivi. Yeah, hivi. Hivi, asante sana. Ehe, namna hiyo. Hapo hapo niweze kuchukua na mimi photo hapo. Niweze kuchukua photo.
Basi tuwatakie safari hii iwe ya baraka. Mungu mwenyewe apate kuongoza katika safari hii mnayoianza. Asanteni sana.
Amina.